Mishahara waliolipwa viongozi mizuri, lakini bado hatutosheki kwa ubinafsi na ulaanifu wa nafsi zetu. Hasa mimi sisikitiki waheshimiwa, kwa sababu mimi dhamira yangu iko safi, na sio mimi Jussa, mimi na wenzenu au wenzenu ambao mmetutuma kule kwa niaba ya kutetea Zanzibar, sisi hatutetereki hata siku moja. Na nataka nikwambie, asikuja kudanganya mtu. Wote ambao tunatambuana waliokuwa CUF na baadhi wengine, leo si siku yake wala si mahala pake kuwataja, na baadhi waliotoka katika taasisi za kijamii, tumesimama chini ya beramu moja tu, Zanzibar kwanza, vyama baadaye. Lakini imesikitisha leo hata katika kupitisha kanuni tunatetea ile theluthi mbili ya maamuzi iliyokuwa ndani ya sheria iingie katika kanuni, kwamba hata katika maamuzi ya kamati za bunge maalum la katiba ambapo tunaanza kujadili huko, basi pia maamuzi ya theluthi mbili yafuatwe. Katika kupitisha ibara moja moja pia theluthi mbili ifuatwe. Sisi tunatetea. Wametokezea Watanganyika kutoka Chadema, kina Mheshimiwa Tundu Lissu, kina Mheshimiwa John Mnyika, wanatetea haki ya Zanzibar. Leo anasimama Salmin Awadhi na Chombo, wanasema hii haina haja, iondolewe, tupitishe kwa wingi wa kura bila kujali upande wa muungano wapi tunatoka. Mnajua maana yake nini hiyo? Nimekuambieni katika idadi hapa. Nimekuambieni katika idadi. Watanganyika wako 415, Wazanzibari 224. Kama tunaamua kwa wingi wa kura, Mzanzibari atapata laki hapo? Mzanzibari atapata laki hapo? Hawa kweli wanafaa kwenda kuwatetea Wazanzibari hawa? Kawaambia Mheshimiwa, tumefika kilele cha unafiki na usaliti kwa Zanzibar. Waraka ulioandaliwa na kamati ya uongozi, wao akiwemo Seif Ali Iddi akiwemo Salmin Awadhi akiwemo Mohamed Abudu akiwemo Omar Yusuf Mzee akiwemo Makame Mshimba Mbaruku akiwemo Asha Bakari akiwemo Hamza Hassan Juma akiwemo. Leo hawa wanaukanusha waraka na kumtupia tope la uso mzee wetu Mzee Pandu Ameir Kificho. Unasema waraka huu ulikuwa na watu watano. Kamati ya uongozi ya Baraza la Wawakilishi ina wajumbe 15. Katika hao 12 ni CCM, ni watatu tu ndio CUF, ambao ni Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari anaingia kwa nafasi yake waziri wa Katiba na Sheria, mnadhimu wa CUF Mheshimiwa Abdalla Juma mwakilishi wa Chonga, na katika kamati zote, kwa sababu wenye viti wa kamati wanaingia katika kamati ya uongozi, CUF inaongoza kamati moja tu, kamati ya kuchunguza mahesabu ya serikali, mwenyekiti wake Mheshimiwa Omar Ali Sheikh. Basi hao ndio watatu, 12 ni wao, akiwemo spika, naibu spika na wenye viti wawili wa baraza, wote wao leo waraka wao wanaukanusha kwa sababu tu ya kuendekeza matumbo yao, kukutoeni kafara wananchi wa Magomeni na wananchi wa Zanzibar kwa jumla. Lakini tumesema kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, wallahi haturudi nyuma, tutawazuia jaribio lolote la kubadilisha maamuzi ya wananchi wa Zanzibar. Sasa waheshimiwa, kwa sababu hiyo kesho tukijaliwa, nimewambia anakuja Jaji Warioba, baadaye atakuja Rais Kikwete kuja kulihutubia bunge maalum la katiba, halafu tutaanza mjadala wa pamoja. Na kuombeni nyote mtege masikio yenu, hatungoji kamati, hapo hapo mjadala wa pamoja mtazisikia mbivu na mbichi za Zanzibar. Tumejipanga kuyazungumza yote yote. Mwenyekiti wa bunge maalum la katiba Mheshimiwa Samuel Sitta kaanza kutuchezea chezea, tutapambana naye sio hapa uwanjani, hapa si pala, tutapambana naye ndani ya bunge maalum la katiba. Hayo ya kanuni na utaratibu tutambuana huko, mtatusikia. Lakini moja alisema anataka hizi siku tatu baada ya kuwasilishwa rasimu wajumbe wafungue vifua kwanza kujadili kwa jumla tu. Tumesema sisi wajumbe sote Hatutazungumza lolote la jumla, tutazungumza swala moja tu, muungano na madhila yake kwa nchi ya Zanzibar. Na nikudokozeni au sikudokozeni? Nikudokoleni kidogo. Tumepanga, maana hakuna siri katika mambo ya umma, mambo ya wananchi. Tumepanga katika kipindi hicho hicho, kwanza tunataka kujua upi uhalali wa muungano ikiwa Baraza la Mapinduzi Zanzibar halikuthibitisha hati ya muungano. Lakini pia tutataka hati ya muungano asli yenye saini ya Mzee Karume na Nyerere itolewe hadharani. Zanzibar. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Ibara ya kwanza ya rasimu ya katiba, ibara ya kwanza inazungumzia jina la Jamhuri ya Muungano na inasema kwamba msingi wa muungano ni hati ya muungano. Sasa tutauzungumzaje muungano kabla ya kwanza kuoneshwa hati ya muungano asili yenyewe yenye saini mbili hizi? Na kama hawanayo mtawasikia nyewe wenyewe, kwa sababu uzuri mambo yote yako live, mnayasikia wenyewe pale. Tupo. Kwa hivyo tunasema tunataka kuhoji kwanza uhalali wa kuridhiwa mkataba wa muungano ndani ya Baraza la Mapinduzi. La pili hilo liwaambia tunataka tuione hati ya muungano. La tatu, hata kama muungano tuseme ulikuwa halali, nasema hata kama basi ulipoundwa muungano huu, jina lilokuwa limeandikwa ndani ya hati ya muungano na sheria ilikuwa ikiitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sasa mwezi Oktoba 64 jina hili likabadilishwa likaitwa Tanzania. Wanavyotuambia ati ni ufupisho wa Tanganyika na Zanzibar. Lakini tuna ushahidi wa nyaraka mpaka zilizopelekwa Umoja wa Mataifa kwamba ile hati ya kujulisha Umoja wa Mataifa mabadiliko ya jina imegongwa muhuri wa Jamhuri ya Tanganyika, hakuna Jamhuri ya watu wa Zanzibar. Nyaraka tunazo, tutazitoa ndani ya Bunge Maalum la Katiba. Kwa hivyo hilo la tatu tunataka kulijua, na si dhambi, tunataka kujua ndani ya Bunge Maalum la Katiba. Lakini jengine, mkataba wa muungano uliweka masharti ambayo mengi yamevunjwa. Tutataka kujua mkataba wenyewe haukutoa fursa pala popote katika kifungu chochote kwa chombo chochote kubadilisha chochote kilichomo ndani ya mkataba wa nchi mbili. Sasa badilishwa mengi. Tutataka kujua nani alipata mamlaka wapi kubadilisha mkataba wa kimataifa wa madola mawili huru. Moja katika hayo ni kwamba ilikuwa ndani ya mwaka mmoja tangu kuundwa muungano iundwe tume ya katiba na bunge la katiba kupitisha katiba ya kudumu, ambayo ilikuwa mwaka mmoja huo unatimia mwezi Aprili 65. Lakini mwezi mmoja kabla, mwezi Machi 65, Julius Nyerere akapeleka mswada ndani ya bunge ambalo halina mamlaka kubadilisha makubaliano ya muungano, kusogeza mbele kwa kipindi kisichojulikana kuundwa kwa tume ya katiba na bunge la katiba. Tunataka kujua wapi Nyerere alipata mamlaka hayo. Lakini haitoshi, wamemuondosha rais wa Zanzibar kuwa makamu wa rais Tunataka kujua wapi wamepata uhalali huo. Lakini haitoshi, haitoshi. Ujambazi mkubwa wa kikatiba, nataka msikie vizuri, ujambazi mkubwa wa kikatiba ulifanyika siku moja kabla ya muungano kufanya kazi. Tarehe 22 Aprili 64 ndio hati ya muungano inaambiwa kwamba ilitiwa saini katika ikulu ya Zanzibar. Tarehe 25 Aprili bunge la Tanganyika likaridhia mkataba wa muungano. Na tarehe 26 Aprili ukaambiwa ndio muungano unaanza kufanya kazi. Lakini ile tarehe 25 Aprili, mbali ya kuthibitisha mkataba wa muungano kwa upande wa bunge la Tanganyika, Tanganyika ikatoa sheria iliyowabadilisha, inasema watumishi wote wa umma wa serikali ya Tanganyika kuanzia kesho watahesabiwa kuwa ni watumishi wa umma wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Mpo? Lakini pia katika mambo ya muungano mpaka hivi leo tunapozungumza, pamoja na kuongezwa mengi, mahakama haijapata kuwa jambo la muungano. Ni mahakama moja tu ya rufaa ndio jambo la muungano, na namna ilivyoingizwa tutaulizana huko huko, lakini angalau hiyo katika orodha imo. Lakini cha ajabu, tarehe 25 Aprili hiyo hiyo Tanganyika ikatoa decree kusema kuanzia kesho, yani tarehe 26 Aprili 64, mahakama ya Tanganyika itakuwa ndio mahakama ya Jamhuri ya Muungano. Wapi walipata madaraka hayo? Lakini isitoshe, mambo ya muungano asili yalikuwa 11, yameongezwa mpaka yamefikia 22. Lakini kwa lugha ya mwanasheria mkuu wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud anasema si 22, ni makontena 22, ndani yake kuna mambo 37. Kwa nini tunasema hivyo? Tumekuwa tukiwasomesha mara nyingi kwamba unakuta kwenye nambari moja imeandikwa bandari, usafiri wa anga, posta na simu. Mambo mangapi hayo? Mane, lakini imeandikwa kama ni jambo gani? Sasa moja hilo. Hivi bandari ndio usafiri wa anga, usafiri wa anga ndio posta, posta ndio simu. Mambo mane tofauti. Sasa haya yameongezwa vipindi tofauti, lakini la mwanzo kabisa kuongezwa katika mambo 11 yaliongezwa, liliongezwa mwaka 65 kuongeza sarafu na benki kuu katika mambo ya muungano. Na si hivyo tu, wakachukua na donge la fedha ambalo liligawiwa kila nchi baada ya kuvunjika bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, ambayo Tanganyika, Kenya, Uganda na Zanzibar walikuwa ni wanachama na walikuwa na hisa zao. Wakabwia donge la Tanganyika na wakalidai la Zanzibar, wakaanzisha benki kuu ya Tanzania, lakini Zanzibar haikupewa gawio lolote la faida pamoja na kutoa hisa asilimia 11.02 kwa miaka zaidi ya 30, hatukulipwa hata nukta senti nyekundu, senti moja tu. Bahati nzuri tumeshafanya kazi watetezi wenu, nyaraka zote, miswada yote tumeshaipata, tunayo mkobani Dodoma. Aliyekuwa waziri wa kwanza, waziri wa pili, maana waziri wa kwanza wa fedha Zanzibar na Mapinduzi alikuwa marehemu Hasnu Makame, lakini baadaye baada ya miezi miwili akachaguliwa kwa balozi katika Umoja wa Mataifa, balozi wa Zanzibar Umoja wa Mataifa. Nafasi yake ikajazwa na marehemu Abdulaziz Twala. Twala alikuwa jamadari, mwanamume wa shoka, Mwenyezi Mungu Abraham. Alisimama kidete, na kulikuwa na barua tele za kuandikiana kupinga dhulma na ujambazi ulikuwa ukifanywa dhidi ya Zanzibar katika swala sarafu na benki kuu chini ya uongozi wa marehemu Mzee Karume. Leo hotuba zake hatutulie hotuba za Nyerere tu, hotuba za Karume zitiani tuzisikie basi kuhusu muungano huu. Sasa nikwambieni, mawasiliano yote ya barua, baina ya marehemu Twala na Bomani aliyekuwa waziri wa fedha Tanganyika, tunayo mkobani, yatatolewa Dodoma. Lakini na kumbukumbu zote za bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, tumemtuma mtu Nairobi katoa fotokopi, zote tunazo Dodoma. Lakini yako mengi, muda hautoshi, namalizia moja kwa mfano. Hichi wanachojivunia hichi, si wanajivunia wanapohifadhi matumbo yao wakawatoa kafara wananchi wa Zanzibar, wananchi wanyonge wa Magomeni, wa kwa Mtipura, wa Mji Mkongwe, wananchi wote wa Zanzibar pamoja na Pemba, wanajali matumbo yao. Kwa sababu ya nini nasema chama? Lakini tuna ushahidi kwamba hicho chama chenyewe 77 ilikuwa geresha, tangu 65 palishafanyika ghilba ya kuipindua Afro Shirazi. Tunao ushahidi wa nyaraka tutautoa Dodoma. Tunajua waheshimiwa kwamba inawezekana sana wakataka kutumia kiti ili kutunyima fursa ya kuzungumza, lakini tunakuambia wananchi wa Zanzibar, tutasimamia haki yetu, lakini tusipoipata ndani ya bunge la katiba tutaitafuta nje ya bunge la katiba. Na tunawaomba wasije wakawachukulia vidogo wananchi wa Zanzibar. Sijawahi kuwaona katika historia wananchi wa Zanzibar wamevinjari kuliko walivyovinjari hivi sasa kudai mamlaka kamili ya nchi yao. Kwa hivyo mtatusikia na jaribio lolote, nimewaambia mwanzo, nimekwambia ni mwanzo kwamba hatuna idadi ya kutosha ya kupitisha maamuzi, tuna idadi ya kutosha ya kuzuia maamuzi mpaka tukubaliane, tuelewane. Wakileta jaribio lolote la kutukoroga, tutawaachia bunge lao maalum la katiba, na manake haliendelei tena. Kwa nini? Kwa sababu theluthi mbili watakuwa hawaitimizi, hawataweza kufanya maamuzi yoyote tukiamua kutoka sisi ambao tunasimamia mamlaka kamili ya Zanzibar. Si lengo letu kufika huko, si nia yetu, wala hatuchukua hatua tufike huko. Tutatazama wao. Wakiwa wanataka ustaarabu, tutakwenda kwa ustaarabu wa hali ya juu kabisa. Wakituendesha kihuni, tutarudisha uhuni mara mbili Dodoma. Wakati wa kuvumilia sasa basi. Zanzibar yenye mamlaka kamili lazima iingie inshallah katika ardhi ya Zanzibar. Lakini nikwambieni wananchi wa Zanzibar, sijamaliza, nikwambieni, na hili nawaambia ndugu zangu kwamba huu ndio wakati wa kutupima. Wekeni tofauti za vyama kando, tupimeni vizuri tukiwa Dodoma. Wale watakaoisaliti Zanzibar, usijali chama, dawa yake ni moja tu, kurejesha mamlaka kamili. 2015 kuweka madarakani serikali ambayo inaongozwa na mtu anayeamini katika mamlaka kamili ya nchi yake ya Zanzibar. Wawakilishi wote kama alivyosema Mheshimiwa Diriami ambao wataisaliti Zanzibar, unafanya nini? Delete, futa kabisa. Sasa nikupeni kubwa, nalitaka. Naona wengine wanaweza kuondoka na furosha choka. Nalitaka kweli? Nikwambieni waheshimiwa, nikwambieni waheshimiwa, tukiweko kule mbali ya mle ndani ya bunge la katiba, huku nje nje huku, wanatuambia, wanatutania wale wengine, wanatuambia kwa nini msikubali serikali mbili? Tufanye marekebisho ili tuondoshe kero za muungano. Mimi nimewajibu tena wengine mawaziri, naunga mkono serikali mbili kwa sharti moja. Serikali mbili hizo, moja iwe Tanganyika, moja iwe Zanzibar. Lakini nawaambia ikiwa hamtaki hivyo, sawa, moja iwe ya muungano, lakini mara hii ya Zanzibar ndio isimamie muungano. Nyie mwe na mamlaka ya ndani kama ambao Zanzibar hivi sasa mnayo. Mabalozi wote tutateua Zanzibar. Mkuu wa jeshi la polisi atoke Zanzibar. Mkuu wa jeshi la wananchi atoke Zanzibar. Mawaziri watoke Zanzibar. Bunge la muungano liwepo Zanzibar. Mapato yote ya Jamhuri ya Muungano yakusanywe na Zanzibar. Na nyie tukupeni 4.5% muendeshe mambo ya ndani ya Tanganyika. Ukiwaambia hivyo wakali, naambia ala, nyie hamjaanza, tunakwambia ni maneno wakali. Sisi miaka 50 mnatuonesha hivi, mnatutegemea nini? Lakini wako vile vile wanaotuambia kwamba kwa nini tusiwe na serikali moja? Naambia mimi naunga mkono serikali moja. Mimi Jussa naunga mkono serikali moja. Lakini serikali moja kama mnasema tulikuwa nchi moja zamani, ni kweli. Na kwa taarifa yenu nimekwenda kuzitafuta, nayo ramani hii hapa. Tengenezwa mwaka 1867. Hii imeandaliwa na Wafaransa, inaonesha mwambao wa Afrika ya Mashariki. Katika ramani hii ya Afrika, hapa bahati mbaya iko mko mbali, lakini visiwa ni vidogo sana, lakini mwambao wote una bara lake lilopakwa rangi ya pink, kwa kina mama sasa rangi ya wardi. Hii yote ilikuwa dola ya Zenji ikitawaliwa kutoka Zanzibar. Na Tanganyika tulikuwa tukiwatawala kwa kutumia maliwali, mmoja Bagamoyo, mmoja Dar es Salaam. Kwa hivyo mimi Tibaijuka, basi mfichi Tibaijuka aliposema katika serikali moja, nikamwambia tayari makao makuu Zanzibar, rais atakuweko Zanzibar, nyinyi tutakuelekeni liwali Dar es Salaam na Bagamoyo, tukutawaleni chini ya serikali moja kama ilivyokuwa historia hii hapa. Na hivyo hivyo ramani ya karibu zaidi hii hapa inaonyesha mwambao, visiwa hivi hapa, na mwambao wote umeandikwa kwa lugha ya asili kwa ikiitwa Zanzibar. Kwa hiyo naambia sawa, nyinyi si mnapigania umoja wa Afrika? Nyinyi si mnapigania kwamba Afrika iwe moja? Kwa hivyo twendeni serikali moja, lakini turudi kwetu tulikoanzia, tulipokuwa nchi moja, Zanzibar.